Tunaambiwa kuwa mamlaka za mikoa nchini zimetakiwa kusimamia utekelezaji wa agizo la serikali la kuzuia uuzaji holela wa vyakula usiozingatia usafi, hali ambayo imeonekana kuwa chanzo kikubwa cha ongezeko la magonjwa ya milipuko katika baadhi ya maeneo.
Agizo hilo limetolewa jijini Dar es Salaam na Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla wakati akitoa tathmini ya ugonjwa wa kipindupindu hapa nchini, ambapo amesema katika kipindi cha miezi 4 ugonjwa huo umekuwa ukishika kasi na kwamba kati ya wagonjwa 12,810 wagonjwa 202 wameripotiwa kufariki ambao sawa na asilimia 1.6. Aidha, Waziri Kigwangalla amesema kwa mujibu wa taarifa za wataalamu waliosambazwa na wizara hiyo kwenye mikoa mbalimbali, mikoa ya Arusha na Mwanza ndio ambayo ugonjwa wa kipindupindu umekuwa ukiongezeka kwa kasi, ambapo katika mikoa ya Tanga na Mbeya ugonjwa huo umeonekana kupungua.
Wiki hii kasi ya maambukizi inaonyesha kupanda tena kwenye mikoa ya Mwanza na Arusha. Mwanza na Arusha. Katika mkoa wa Arusha maambukizi yamepanda kutoka wagonjwa 60 hadi kufikia wagonjwa 111 kwa wiki. Katika mkoa wa Mwanza kasi ya maambukizi imepanda kutoka wagonjwa wapya 45 hadi 66 kwa wiki. Kasi ya maambukizi ya kipindupindu inaonekana kupungua kwa kiasi kikubwa katika mikoa ya Mbeya na Tanga.
Mbali na kuwataka wananchi kuzingatia kanuni za usafi, Naibu Waziri Kigwangalla amezipongeza mamlaka za mikoa ambazo zimefanikiwa katika kutokomeza ugonjwa wa kipindupindu ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam ambao kwa kipindi kirefu hakuna mgonjwa wa kipindupindu aliyeripotiwa. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.